Ni aje ni aje? Yes, ni Jumanne nyingine tena na tunakutana katika dimba letu la ujasiriamali ambapo leo hii tutaenda moja kwa moja kuangalia uchakataji wa mafuta ya karanga. Leo kwenye segment ya biashara yangu tunaangalia jinsi mwanamama Imakulata anavyofanya biashara ya kuchakata karanga na kutoa mafuta. Tutapata kujua namna alivyoanzisha mpaka hivi sasa na mipango yake ya zamani. Na kwenye segment ya sokoni tutajua ni kiasi gani biashara hiyo ya kuchakata mafuta imeweza kumnyanyua mwanamama huyu na ni zipi ndoto zake za kibiashara za baadaye. Lakini pia soko la mafuta hayo lipoje hapa nchini Tanzania, na kama mtu anataka kufanya ujasiriamali huu basi ajiandae vipi? Huku kwenye mchongo tutapata kujua ni kwa kiasi gani mafuta ya karanga yanaweza kumtoa mtu kwenye hatua moja ya maisha kwenda nyingine na kuwapa hamasa wanawake wengine waliopo majumbani. Tuungane moja kwa moja kwenye kipindi ili kuweza kujua fursa zitokanazo na biashara hii. Kwa ushauri, maoni na maswali usisite kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii facebook.com/eatv.tv na Instagram @EastAfricaTV.
Mimi naitwa Immaculate, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saina General Supply. Nafanya ujasiriamali wa usindikaji, na usindikaji wenyewe nasindika asali, lakini sasa hivi nimejikita zaidi pia katika usindikaji wa mafuta ambayo yanatokana na mbegu ya karanga.
Wazo lako la kutengeneza mafuta ulilipataje?
Nilikuwa nasindika asali, lakini usindikaji wa karanga nimeanza mwaka huu baada ya ziara niliyohudhuria nchini China mwaka jana, nikapata teknolojia ya mashine na ndipo ujasiriamali wa kusindika karanga nilipoanza.
Na ujasiriamali huu uliuanzaje?
Mimi nilikuwa mwajiriwa kwa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 19 nilikuwa mwajiriwa, maana yake nilikuwa nimeajiriwa na napata mshahara. Na katika kuajiriwa kwangu nilikuwa napenda kufanya vitu ambavyo ni vya ujasiriamali. Kwa hiyo katika maisha yangu nilikuwa nafikiria sana kwamba ninapenda nifanye biashara. Kwa hiyo ni biashara mbalimbali ambazo nilikuwa nazifanya nikiwa mwajiriwa, ya biashara ambayo ya kuuza na kununua. Lakini nilikuwa nafikiria zaidi kwamba biashara ya kuuza na kununua haitanifikisha mbali. Ningependa zaidi kupata biashara ambayo ya kufanya uzalishaji. Na uzalishaji wenyewe nikawa nimeanza asali. Na historia kidogo huko nyuma kwamba nina kaka yangu aliyekuwa vegetarian. Alikuwa anatumia sana asali. Kwa hiyo tukiwa na mdogo wangu ambaye yuko mikoani, basi akasema tulikuwa tunawaza kwamba hii hawa vegetarian wanakula sana asali. Hivi tukianzisha biashara ya asali inakuwaje? Kwa hiyo tulikuwa tunaleta kiasi kidogo kama kilo 5, kilo 10, hatimaye kilo 30. Unaona? Tulikuwa tunakwenda hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo huko naendelea na ajira, huko nafanya biashara ya kusindika asali. Kwa hiyo mawazo yakawa yanaendelea vile vile katika kufanya hiyo ujasiriamali wa kusindika asali, vile vile nikaanza kilimo cha pilipili. Mimi ni mkulima wa pilipili, pilipili mbuzi kwa jina maarufu mwendokasi. Kwa hiyo sasa wakati nafanya hiyo, ina maana nikilima naleta sokoni nauza ikiwa kama ni raw material. Lakini nikawa naendelea kupata mawazo kwamba je, hii pilipili naweza nikaiongeza thamani? Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unaendelea kuishi na kuwaza na kupanga mipango mbalimbali ya maisha, nikaja nikapata kuona zile pilipili za Rwanda zinatengenezwa mfumo ya maji, maji maji. Kwa hiyo nikafurahia sana, basi nikafuatilia kwamba inatokana na pilipili, yani badala ya pilipili kuitengeneza kama ilivyo, kuisaga na kutumia, kwamba unaweza kutumia kwa kupitia hiyo pilipili maji. Kwa hiyo nikawaza hata mimi kwamba siku nikifanikiwa nikapata mashine ambayo itaweza kuzalisha kwa wingi Yani hizo pilipili aina ya maji, na nafikiri nitafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikaendelea vile vile. Kwa hiyo nipo kwenye makundi mbalimbali ya kina mama. Kuna ziara zilikuwa zinafanyika mbalimbali nchini China. Nafikiri China wenzetu wana teknolojia kubwa sana za viwanda mbalimbali. Kwa hiyo siku moja nikasema na mimi nitafanikiwa niende China. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo mwaka jana mwezi wa 4, nikawa ndani ya hao watu waliokwenda kwa ziara hiyo. Basi nilivyokwenda, tulienda jimbo la Guangzhou ambayo ndio ilikuwa na pia maonyesho yale ya kimataifa. Tukapata mawasiliano ya kampuni moja ya kiwanda ambacho kinatengeneza uzalishaji wa vifaa vyote, mashine zote za usindikaji, yani food processing. Kwa hiyo tulivyowasiliana nao wakasema kwamba pia wapo kwenye maonyesho hapo. Kwa hiyo tulienda kwenye maonyesho pale ndio tukatoa oda zetu. Basi mimi nikatoa oda ya mashine ya kutengeneza ya kusindika pilipili, lakini nikaambiwa kwamba hiyo mashine pia inasindika aina nyingi ya mbegu kama vile alizeti, karanga, nazi na almond na aina nyingi ya mbegu zinazotokana na mafuta. Kwa hiyo ndio historia fupi ya kwa nini nilianza kusindika mafuta.
Na je, ni mahitaji gani yanahitajika ili kutengeneza mafuta ya karanga na yanapatikana wapi kwa hapa nchini Tanzania?
Usindikaji wa mafuta kuna yani karanga zenyewe. Karanga zenyewe zinapatikana mashambani. Kuna mikoa ambayo inalima karanga ambazo ndo nasindikia mafuta, mikoa kama ya Dodoma, Singida, Tabora na mikoa kama Mtwara. Na sio karanga zote zinasindika mafuta, maanake wingi wa mafuta unakuwa ni mwingi kwa hasa mikoa ile niliyotaja. Kuna aina ya karanga ambayo ndo nasindikia mafuta ambayo mafuta yake yanakuwa ni mengi. Kuna karanga zile kubwa kubwa mafuta yake si mengi, kwa hiyo inaleta mashudu mengi. Kwa hiyo mikoa kama hiyo ndo nafuatilia, hasa Dodoma ambapo ni karibu na hapa ninaposindika Dar es Salaam.
Je, ni hatua gani unazitumia kutengeneza haya mafuta?
Kuanzia hapo mzigo unapoupokea, kama ni shambani au kama ni mikoani, mzigo unaupokea na unatayarishwa kwa kuchambua, kwa sababu karanga lazima zichambuliwe ili kutoa zile sumkuvi. Yaani kuna fangasi ambayo wanakuwepo kwenye karanga. Kwa hiyo unahakikisha karanga zinakuwa ni safi, alafu zilizokauka. Na kama hazijakauka inabidi utumie kaushio kama ni la jua au la umeme, ili karanga ziweze kufanya nini, kuwa zimekauka vizuri, ziweze kuanza process ya kuingia kwenye mashine. Kwa hiyo lazima karanga zisiwe na unyevunyevu wa aina yoyote. Kwa hiyo zikiingia kwenye mashine karanga, basi mashine unaiseti, unaita cold press, yana maana yake kwamba unaweka moto mdogo ambao unakamua ili virutubisho vyote vibaki ndani ya mafuta, moto usiwe mkali. Kwa hiyo tunakamua, mashine yenyewe inakamua sawa, mpaka sehemu ya kuchuja na inachuja. Sasa matokeo yanayotoka kwamba mafuta yanajitenga na ile siagi ambayo tumezoea kuita peanut butter inapatikana vile vile, na mashudu yanakaa sehemu yake.